Dakika za Yesu Kristo, Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.
Njoo Bwana utuokoe.
Leo mpendwa msikilizaji, tunapofika siku ya 11 ya safari yetu ya Majilio, tunakumbushwa tena kwamba safari hii si ya nambari tu, ni safari ya moyo, safari ya kutulia ndani ya roho, safari ya kurudia imani, safari ya kumruhusu Mungu atuandalie, atuongoze, atuwezeshe upya ili tukutane naye kipaji chetu cha Krismasi.
Njoo Bwana utuokoe.
Katika kipindi hiki tunakusanywa na maandiko yaliyo na nguvu ya kutuamsha, kutuletea faraja na kututangazia tumaini. Leo neno la Mungu linaendelea kutuongezea mwanga, mwanga unaoponya, unaoleta pumziko na unaoleta uzima.
Njoo kwetu Masiha.
Katika masomo ya leo, Nabii Isaya anatuita tuinue macho, tuangalie mbingu, tukaze macho kwa muumba wa anga na ardhi. Nabii Isaya anatukumbusha kwamba Mungu si mgeni kwa machozi yetu au dhiki zetu. Ndiye Mwenyezi, Mola wa wokovu, asiyechoka na hekima yake haipimiki. Nabii Isaya anasema, wale wote wanaomtegemea Bwana atawapa nguvu, watapumzika kama tai, watawaka kama mbawa, watapanda, wasiwe na uoga wala kuchoka. Leo hii katika Majilio, ujumbe huu unatuletea faraja. Hata tunapokwenda kwa sababu ya mawimbi ya maisha, Mungu yuko nasi. Anaweza kutuwezesha kuendelea bila kuzimia, bila kuchoka na kwa matumaini.
Utuokoe.
Zaburi ya leo inathamini urefu wa huruma na rehema za Mungu. Hutufutia ugonjwa, hutia pumziko kwa mchovu, hutupatia msamaha. Haitulipii kulingana na dhambi zetu, bali kwa huruma ya milele. Ni wimbo wa shukurani kwa Mungu mwenye upole, akitupa faraja, akituokoa, akituongezea nguvu na matumaini. Ni wito wa moyo kuamini tena, kuomba tena na kupumzika katika msamaha na mapenzi yake.
Kwetu Masiha.
Injili inabeba ujumbe au mwaliko rasmi: njooni kwangu nami nitawapumzisha. Huu ni mwaliko wa huruma, si muujiza tu wa mafundisho. Ni wito wa mtu anayejua uchovu wetu, maumivu yetu na anayeahidi pumziko la kweli. Roho iliyopumzika, moyo uliojazwa matumaini na maisha yaliyojaa uaminifu na amani.
Tuhurumie sisi wa dhambi.
Siku ya 11 ya Majilio inatuambia kwa sababu ya masomo haya, Kristo si hata cheo au tukio, ni kweli ya maisha, kweli inayoweza kuleta pumziko kwa moyo unaozimia. Huruma ya Mungu ni kibali chetu cha faraja. Haangalii ukubwa wa dhambi, haangalii umri wa makosa. Na mwisho, safari ya Majilio si ya kumaliza haraka, ni ya kutembea polepole pole, kurudia imani na kuruhusu Mungu aje, apumzishe roho, atuongoze kwa nuru, atuongezee nguvu. Bwana anawaambia, njooni kwangu nanyi mtapata pumziko. Sauti hii inabidi itambe ndani ya moyo, si kama maneno ya muda, bali kama ahadi ya milele. Tuombe.
Bwana utuokoe.
Ee Mungu wa huruma na faraja, tunakushukuru kwa leo, kwa neno lako lenye nguvu na upole. Tunakuomba utupatie moyo wa imani, utupe tumaini lisilotuacha, utupe pumziko la roho na utupe nguvu mpya ya kukabiliana na mizigo ya maisha. Yesu Kristo, mwana wa rehema, Tulinde, utubariki, utuliwaze kwa neema yako. Roho Mtakatifu, toa nuru yako ndani yetu, utuongoze, utuongoze katika njia ya amani na uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Kwetu Masiha.
Hii imekuwa dakika za Yesu Kristo katika hewa safi za Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Nimekuwa wako katika makala haya maalum, Shamba wa Shamba. Tuendelee na safari ya neema tukiongozwa na matumaini yaliyojaa mwanga wa Mungu. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Nikutakie siku njema na tafakari njema ya maisha.
Tuokoe.